Yangu vizuri. Nasema hivi, Luka ni katika Agano Jipya 22:7, tutaanza 7. Nitaruka ruka, lakini unifuate sana, maana kuna mambo ya haja ambayo nafikiri nitaongea pamoja nawe. Maandiko inasema hivi, tunasoma kwa Kiswahili. Okay. Umefika Luka 22? Tusome aya ya kwanza alafu tuende ya 7 ili tuelewe mwandishi wa Luka anapoongea sura hii anaongea kuhusu nini. Maandiko inasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Umeshika hiyo? Alafu 7 inasema, ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Turuke 14. Turuke 14 sasa. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Ikawa, I mean, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe akashukuru akisema, toeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambieni ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Si Bwana Yesu asifiwe. Sasa nifuateni, nieleze mambo muhimu sana hapa ambayo ninaona nitajaribu tu kueleza ufahamu. Mahali tumesoma, Biblia yasema ilikuwa imefika ni wakati wa kula mikate isiyotiwa chachu. Na maandiko inasema ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Na sasa Yesu, kama kuna kitu Waisraeli walipenda, kuna sherehe aina zake ambazo lazima wote wangeajibika. Kai, ni githori yako ni kitu? Yes, sawa. Maitu githori yako ke sawa? Ni uranyita? Nyina wa ndegwa. Githori yako ke sawa? Kana gwi kundu guku ni urakinyita? Thank you, thank you. Unajua ni mbaya wazazi hao wapotelewe na maneno, eh? Mimi nataka kuwabeba wote. Na ile itapotea wewe mama Ndegwa ukera ucio ta hau muhunjia uga atia. Ndona mukera niĩ ndirĩ na thĩna. Nĩndakũhe rũtha wa before, eh? Yeah. So maandiko inasema sasa hapa sikukuu ya Pasaka imefika, na tunapoongea Pasaka, maana leo tunaongea habari ya meza ya Bwana, na meza ya Bwana kwa njia nyingine ni Pasaka. Sikia vile nimesema ni pa. Na tunapoongea Pasaka ni kitu ambacho tutarudi nyuma sana mpaka kwenye kitabu cha Kutoka, Exodus, mahali ambapo Mungu anashughulikia Waisraeli anapopanga kuwaondoa kutoka kwenye utumwa. Si mnakumbuka hiyo story? Na kuna mapigo. Nitajizuia, muda umeanza kukimbia. Kuna mapigo ambayo Mungu aliachilia kwa Waisraeli hawa, kwa wa Misri, ambayo iliashiria nguvu za Mungu. Na pigo la mwisho lilikuwa ni kifo cha wazaliwa wa kwanza wa wana wa Kimisri. Ndio sawa? Na Mungu akasema kupitia kwa Musa, ili Waisraeli wote wajiokoe na pigo na kifo hiki cha wazaliwa wa kwanza, watafute mwana kondoo wamchinje. Na huyu mwana kondoo anapochinjwa, wahakikishe wameweka damu kwenye miimo ya milango. Ndumwire miimo ni mito. Kwenye miimo ya milango. Na hiyo damu, muelewe, miimo ni kwamba haikupakwa chini, ni kando kando na juu. Haikupakwa chini. Na Biblia yasema malaika wa kifo Akipita aone damu hiyo iliyowekwa, maandiko inasema he would pass over, angeruka hiyo. Passover ni kuhetoka, anaruka hiyo anaenda kwa hiyo nyingine. So tunaposema Pasaka ni neno limetolewa kwa neno Passover, si mmenielewa? So akiona damu imepakwa kwa mlango huu, haguzi hiyo nyumba. Mzaliwa wa kwanza hafi, anaenda nyingine. Sasa cha kustajabisha ni kwamba waliokufa ni wazaliwa wa kwanza wa Kimisri. Wayahudi walijiokoa kwa damu ya mwanakondoo. Si Bwana Yesu asifiwe? Vivyo hivyo tunapoongea habari ya Pasaka, tunaelewa tunaongea habari za Yesu, na nimekimbia sijui kwa nini hapo, ambaye sasa tunaongea habari zake hapa. Yeye anapokuja, Yesu anakuja kama kondoo wa Pasaka ambaye anafaa kutwaliwa na kuchinjwa kwa sababu ya ulimwengu. Si Bwana Yesu asifiwe? Sasa siku ya hiyo Pasaka, Yesu anaongea maneno haya, anamwambia Petro, tumesoma na wewe pamoja, anamwambia Petro na Yohana, akawaambia waende wamwandalia Pasaka. Na Petro akamuuliza, Bwana, tutakuandalia wapi? Nisikizeni ingine, nawafundisha mambo machache. Desturi na mila za Kiyahudi, mwenye boma ndiye aliyeandaa Pasaka. Toria mundu kana nĩanyita hau. Nyakwĩra kĩrĩa anyita, tene akwĩra kĩrĩa anyita. Mwenye boma au mzee wa boma ndiye aliyeandaa. Sijui mmeshika. Lakini hii ukisoma, Yesu anamwambia mtakapoenda mtakutana na bwana fulani, mumwambie Bwana asema, ama Yesu the Lord says, aandaliwe mahali pa juu ale Pasaka. Si ndio hiyo? Sasa yule anayeongoza Pasaka si mwenye boma, ni Yesu mwenyewe. Sijui mnielewa? Rudi na dhasi yako mdemonstrate. Nina mambo mengi. Pasaka inakuwa na mambo mengi sana. Mlijua vile waliketi wakikula Pasaka? Mlijua vile waliketi wakikula Pasaka? Mlijua? Waliketi hivi. Waliketi style fulani. Wewe, baba wapi kuja hapa my friend? Baba Donga kuja hapa. We are here to teach these people. Si Mungu amefundisha? Waliketi style fulani. Nani? Hebu kaeni kwa hii kama. Hata mimi nitakaa na mniachie space. Mimi ndio Yesu sasa. Wewe acha space ya Yesu. Mniachie kitu gani? Waliketi kwa njia, lakini waliketi kwa mviringo. Maikaraga inasema ina circular way. Na walipoketi, mkisoma maandiko mtasikia, msome hiyo, nimeruka mambo mengi. Kuna mjadala unaendelewa na maandiko inasema kuna mmoja aliye was reclining. Sijui kurecline, ninakuja hapo. Sijui maana hiyo verse. Mahali inasema wanapo, nimeruka maandiko. Si nimeruka maandiko mengi sana. Okay, sasa sitaki, I want to demonstrate that very fast. Verse 14 inasema hata saa ilipofika aliketi chini, yeye na wale mitume pamoja naye. Hebu angalia hiyo. Angalia na Kiingereza. He reclined. Look at that. What is to recline? He reclined. Kiungo kinasema nini? Verse 14. Unajua hii Kiingereza, hii Biblia yetu zote zimetafsiriwa. Biblia zetu ya Kiswahili, ya Kikuyu zote zimetafsiriwa. Si lugha halisi. Reclining. Yeah? He reclined with them. Sasa na walipo recline, kuna jamaa moja Yesu alipenda sana. Mnajua ni nani? Walikaa style hiyo. Unaona dakika? So huyu Yohana nduwika leo dakika unaona huo dakika. Alipenda sana. Badala ya kukaa hiyo style, alikaa the other way round.
Yeah.
Yeah? Rudi kaende there. Na ndio unakuta wakati mwingi alilala kwa kifua ya nani?
Kwa kifua ya Yesu.
Maana si unaona vile tumekaa, si atahalia hapa vizuri.
Yeah.
Na inasemekana yeye ndiye mwanafunzi ambaye alipendwa sana na Yesu.
Yeah.
Naye Petro na ujuaji wake na uberebere wake, mnielewe ni maandiko. Si alikuwa kiberebere? Aliketi karibu sana na Yesu. Na alipoona yale mambo yanaendelea, yalimsumbua sana. Sijui mnanielewa? So in a nutshell, walikaa namna hiyo. Na maandiko inasema walipoketi pamoja. Si mnanielewa? Sasa Yesu anasema andaliwe meza. Utiani meza kai ureciria ni ira. Ilikuwa mambo ya miaka mingi, hakukuwa hii maendeleo bwana. Hata wakuvaa viatu, si mnajua maisha yao. So waliketi chini na chakula kikaandaliwa. Hũrĩra andũ a rũhĩ. Na bwana sasa na kama tuna vumbi tusamehe. So anapoketi anawaeleza maneno haya. Wacha sasa niingize. Na kile Yesu anachofanya ni muhimu sana kukielewa, maana sina muda. Kuna mambo mawili muhimu yanafanyika. Moja, meza inapoandaliwa na ni Yesu anaongoza. Maana nisikizeni na mnielewe. Tabia na desturi ni kwamba mwenye boma ndiye anaandaa meza. Umeshika? Tabia nyingine yao ni hii. Mgeni anapoingia, mgeni ndiye hubariki mkate. Iboso leo ndiye hubariki. Yesu alipotembea na wanaume wawili wakienda Emau, mnakumbuka? Akienda wapi? Watu wawili walijifanya wale walitembea na wao ni kana kwamba wanaenda zaidi ya mahali ambapo walifika, si ni kweli? Na Yesu akamwambia Yesu aingie. Walipoingia na wakaandaa, maana mkate ulikuwa ni chakula chao. Walipokula, walipoingia, Yesu maana alikuwa ni mgeni, alifanya nini? Wewe mtiri mwathoma, alichukua mkate akaumega, alafu akemwariganĩrwo andũ magĩthiĩ Emau, alafu macho yao na nĩguo mugaga awenjũra makĩmũmenya, tiguo mugaga koguo atawenjũrĩte matiĩkĩte atĩa? So ilikuwa pia ni desturi ya watu hawa ya kwamba mkate ulibarikiwa na mgeni. Sasa nisikizeni. Sasa Yesu ameandaliwa meza, ana behave kama ndiye mwenye boma na bado ni mgeni. Na ni kweli, he is the master. Nisikize, unaposema Yesu ni Bwana, unasema Jesus is Lord, Jesus is my. Do you know what you mean by that? Unamaanishaga unaposema Yesu ni Bwana, you mean he owns and possesses you. Nani tafsiri hiyo Kiingereza yangu? He owns and possesses you. When you say Jesus is Lord, unaposema Yesu ni Bwana unasema sasa ndio, yaani wewe ni mali yake, si ndio hiyo? Anakumiliki. Ya? Na hiyo ingine, he owns and possesses you.
Anakumiliki na anakuliwa.
Asante. Anakumiliki na anakurithi. Tigo mwetu wewe ndio wako wewe mwene. Hata Paulo anasema hivyo. Sisi tumenunuliwa kwa dhamana. We are not of our own. Hello? So unaposema Yesu ni, unamaanisha anakumiliki na anakurithi. I love that. Sasa ndio unaona anafanya mambo hapa kama mwenye boma. Ya pili, anafanya kama mgeni, maana Yesu hakuja kudumu duniani. He came for a purpose. Baadaye, si Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii meza tanitaja hii, maana hii ni kuonyesha tu. Unasema, unasikia sema kuonyesha. Nina mambo mengi sana ya kusema kwa meza ya Bwana. Kuna mambo mawili yalikuwa muhimu sana. Kitu cha kwanza ni kikombe, a cup. Kikombe. Na ukisoma Kiingereza ina specify. Inasema he took the cup. He took the. Angalia yako. Unajua Kiswahili inasema akiwa kikombe. So ni kama alichukua yote tu. But ukiangalia Kiingereza inajaribu kueleza ni kitu halisi. Yaani kitu kimoja ambacho it's a special thing. When you say the, you are very specific. The cup, not a cup. Ndio kama manyita. Ama yako inasema nini? He took after taking. Not a cup. Not a cup. The.
The cup.
Sijui hapo Kuna kile ambacho ni maalum. Sijui hiyo, sijui hiyo. Wewe mwalimu, side it's a word that means that narrows down to a specific. Yani ina specify. Si kikombe tu alichukua. Kuna kikombe hadi na katika meza ya Bwana kuna kikombe, kulikuwa na vikombe vitano. Ndio naanza. Unasikia nimeweza? Vikombe. Lakini kuna kikombe kimoja. Hiyo nitafundisha siku nyingine. Kuna kikombe kimoja ambacho kilichowekwa kwa meza hakikutumiwa. Sikia, haki? Hey. Na kikombe hiki kilitengenezwa kwa fedha, silver cup, kwa fedha, silver cup. Na kikombe hiki hakikuguzwa, na ndicho Yesu mwenyewe. Unasikia? Waliguza zingine wenye boma wakati walifanya mambo waliguza zingine, lakini hii iliachwa tu hapo hapo, haikuguzwa. Lakini it was reserved. Hawakujua nini wana. Unajua Mungu ni wa mpango. Mungu ni wa nini? Na ndio naambia watu saa ingine na mnielewe, maana nilikuja na nitakuja sasa. Nilikuja, unajua nasema nini? Nitaambia bwana. Nilikuja. Yesu, nirudi hapo, nakuja tu. Yesu anasema, I mean, kikombe hiki kinapowekwa hiki, Yesu anasema akachukua kikombe, kiliachwa hapo, hakikuguswa na watu. Na nitaka kusema si kwamba ingawa hawakujua, maana ni Musa aliagiza katika meza ya Bwana wanahakikisha Pasaka yao kuna kikombe kimoja kinawekwa hapo kinajazwa divai, matio ni yake. Lakini kwa mpango wa Mungu, Mungu alijua, maana Mungu ni wa mpango. Mungu ni wa Hebu nisikie na unisikie vizuri kwa unyenyekevu. Na nimesema uniishike vizuri. Mundu akenda gututhukiria service anjagia kuga umuthi ngumutongoria roho akwendaga na uria roho akundeithia. Umenye ni mwanja guthukirio service. Mutirĩ mwana andũ mekaga ũguo. Agatũhũrithia thioro, agatũhĩngĩca nĩgetha tũtikie nĩ roho ũrĩa ara kahinda ĩno tũtongoragio nake ithe to roho ũcio. No nĩ mũndũ ni mtu anayetaka kupotelea mipango, anataka kuingiza vitu vingine, sinaeleza. So sasa anasema ũmũthĩ mũkirĩrĩrie tũtigũthiĩ tũthiaga ila mũndũ tũtwarage na mũbango wa Ngai. Hiyo mnielewe. Maana kikombe hiki Yesu anachukua, nimesema ni specific, kiliwekwa hapa. Na kikombe hiki nimesema kilitengenezwa kwa fedha, silver cup. Na silver kwa Biblia it stands for redemption. Okori, redemption. Okori, okori. Na mnajua mimi nashangaa Mungu alianza tangu mwanzo huko. Hebu niulizeni maswali machache maana tunaongea na nyinyi. Wakati bahari Yusufu akachukua kikombe, mmeshasoma hiyo? Akaweka kwa gunia ambayo aliweka chakula cha ndugu yake aliyeitwa nani? Kama ni Biblia. Benjamin. Kikombe hicho mnajua kilikuwa kikombe gani? Lovely. Silver. Ndio hii. You know, God was communicating of the redemption that was to happen from Genesis. Silver Kikombe cha fedha.
Cup.
Hey. Acha niwaingize ingine. Maana leo naingiza to the point. Wakati watu wanasema, sijui kama mnasemaga, wanaleta mzaliwa wa mtoto wa kwanza. Sikia vile nimeingiza? Sikia nimeingiza? Wakati mtu analeta mzaliwa wa mtoto wa kwanza, ni mtoto wa nani? Analetaga na achia pasta. Nigana male male marigithathi mao.
Noka kumetia ũrĩa ndiarĩ bata namo we. Nĩkĩo ũrĩa ndora. Wangapi wameleta wazaliwa wa kwanza wa watoto? Tena nimewakwaza. Tena nimewakwaza. Kwa pastor. Irigithani. Mwarehire matũraga kũ? Eh? Mwarehire na ninyi mwĩnamo? Eh? That's what I want to communicate. Kulingana na Biblia, Mungu alieleza Musa akamweleza aambie kuhani, ambaye sasa kuhani wakati huo kuhani mkuu alikuwa ni nani? Who was the high priest by then? The first high priest? Si ni Aaron. Anamwambia wazaliwa wote wa kwanza wa wanadamu ni wako, lakini na wa wanyama, lakini anasema lakini endeni katika Hesabu, mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu huna budi kumkomboa. Sikia, redemption. Na Mungu anasema lazima kuwe na redemption fee, marĩhi make. Na alisema fedha. Hebu Numbers. Na nawapeleka tu, mnikubali niwapeleke peleke, maana si ni mzuri kushikashika hii maneno. Lakini nataka uisikie hapa. Numbers 18 verse 16. 16. Mungu anasema, na usome yako. Anasema hapa ya kwamba huyu mzaliwa wa kwanza anaweka mambo mawili na siko hapo ni kupitia iroshoke pastor niko hitokera. Ndũgeciria maũndũ mangĩ. Anasema huyu mzaliwa wa kwanza lazima akombolewe, si ndio? Angalia Biblia yako 18:16, lazima akombolewe. Ama si ndivyo inasema? Atia gũthiĩ kũũri, twende 15. Usikia vile Mungu anasema. Sio ni 16. Hebu enda 16. Lakini nitaka hiyo ukori usikie anaingiza fedha. Na 15 anasema nini? 15. Si tuko 15? 15 anasema nini nyinyi mna Bible? Marigithathi. Ndũgĩthoma kama
Marigithathi mothe thĩinĩ wa andũ othe.
Marigi. Unyitire kama hii. Na nyina wakamwĩra thamaki pastor na ndirĩ nona ndĩna ũguo ndarenda. Nĩ ũhoro ndĩraheo.
Marigithathi mothe thĩinĩ wa andũ othe, o na thĩinĩ wa nyamũ ciothe, marĩa andũ makarutĩra Jehova, magatuĩka maku.
Mao.
Maku.
Oh. No ũcio ũrerwo maku. Oh, who is it Tiwe.
Niĩ.
Tiwe, tiwe, ndũgekĩre we. Nĩ waigua ukisikia maku.
No rĩrĩ,
That's a good one. Unajua hii habari nataka kupeana pole. Pole. Hebu rudi. Oh. Hebu rudi 14. Kwanza.
14.
Sasa ngoja ngoja ngoja. Okay. 14, hebu rudi 14. Wacha tusome some kidogo.
Kĩndũ kĩrĩa gĩothe nyamũrĩirwo nĩ ciana cia Isiraeli gĩgatuĩka gĩaku.
Ũraigua gĩaku. No ũrerwo gĩake. Tucoke 18 kamũhari ka mbere. Ukitaka kupata tafsiri wa Biblia, jaribu kusoma kwa upana. Mnanielewa? 18 nasema, the Lord said to Aaron, you and your sons and your father's family are to bear the responsibility and offenses, blah, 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 blah. Anaongea, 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 anaongea. Sasa twende 8. Hata ingia 8. Then the Lord said to Aaron, I myself. Soma nane, soma nane mama, mama. Na kama itakusumbua tupe mama Zipora. Unatakaje? Uko sawa? Nane, soma nane. Ndio washike. Huyu anaambiwa ni yake ni nani? Tiwe nyina wa Stacy. Utaki kiruta kindu na tuke ni gyaku. No guthii uguo. Tathoma.
Ni saba.
Hiyo tu tulikuwa 18. Tuko 18 aya ya 8 17.
Ningĩ Jehova akĩra Harũni akiuga ũũ,
Igua Jehova akĩra Harũni akiuga ũũ.
atĩrĩrĩ, nĩngũheete wĩra wa kũmenyerera magongona ma indo iria njiũkagĩrio na igũrũ, nacio nĩ indo ciothe iria ciana cia Isiraeli inyamũragĩra.
Igua. Mnasikia? Kinya hau.
Akiuga magatuĩka maku. Arari ũhoro wao wa Harũni mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Na ndio Mungu anasema chochote, ndio na mbere 14, chochote nitakacholetewa na Waisraeli kitakuwa chako. Anamaanisha kitakuwa cha kuhani mkuu, si ndio hiyo? Haya, tuendelee sasa.
Kĩndũ kĩrĩa gĩothe
Ũguo rĩu.
nyamũrĩirwo nĩ ciana cia Isiraeli gĩgatuĩka gĩaku, marigithathi mothe thĩinĩ wa andũ othe.
Igua, rĩu gĩgatuĩka kĩao kĩa mũthĩnjĩri Ngai mũnene wĩtagwo Harũni.
Harũni.
Akoiga marigithathi mothe, tũthiĩ na mbere,
O na thĩinĩ wa nyamũ ciothe
ma andũ na thĩinĩ wa nyamũ ciothe.
marĩa andũ makarutĩra Jehova magatuĩka maku.
Aha. Mao we waruga maku mao hau harerwo maku ũkauga ma Harũni na ũkongera mũthĩnjĩri Ngai mũnene.
No rĩrĩ,
Haya, tũthiĩ na mbere, tutarudi kwa Kiswahili, wacha malize.
mũnene. No rĩrĩ, irigithathi rĩa gũciarwo nĩ mũndũ ndũrĩ hingo ũtakarĩkũũrithia.
No rĩrĩ, hau nĩho ndĩrenda irigithathi rĩa gũciarwo nĩ mũndũ ũtakarĩkũrithia nĩ Harũni arerwo we wareherwo ũkarĩkũrithia, ararĩkũrithia atĩa? Tũthiĩ na mbere.
O namo marigithathi ma nyamũ iria irĩ mũgiro nĩ gũkũũra ũkamakũũrithia.
Imũgiro ĩĩ tondete ũka. Ehe,
Naguo ũkũũri wa marigithathi ma andũ-rĩ,
hau nĩho ndĩrenda. Ehe, nĩ
nĩmakũũragwo
makũragwo
me ma mweri ũmwe, o ta ũrĩa
me ma mweri ũmwe, mweri ũmwe. Tũthiĩ na mbere.
ũrĩtuaga.
Ehe, tũthiĩ na mbere. Nĩ yathira.
Na ũtuage atĩ cekeri 5 o ta ũrĩa cekeri ya handũ harĩa haamũre ĩigana ĩgĩtarwo, nayo ĩiganaine na
Ũtuage atĩ igua gera
gera 20.
tigana nayo yaku nĩ yate kĩndũ yake imepoteza. Sijui mama note ya Kikuyu imepoteza. Kiingereza na Kiswahili nafikiri. Verse 16, when they are a month old you must redeem them at the redemption price set at 5 shekels of silver. Hiyo nilitaka of silver, kikombe cha silver. Naona yako ni hata ya silver. So Mungu anasema kama kuna ukombozi wa watoto ametumia nini? Fedha. Na neno langu ni silver, fedha. Maana fedha ilitumika kama chombo cha ukombozi. Ndio kama mmoja kile kwa kuga. Kwa hivyo hata mtoto kukombolewa, Mungu aliweka watumie fedha. Fedha si pesa, si pesa, ni aina ya chuma. Ndio hiyo, ni aina mwiko. Umeshika nini mpaka sasa hivi? Hesabu 3:49, Hesabu 3:49. Na nataka tunasoma kwa lugha zote ili unasikia hii kiacha inaweka. Maana unasikia Kikuyu imeacha fedha, Kiswahili, Kiingereza imeweka silver. Sasa inasema nini kwa Hesabu 3? Inasema hivi, Hesabu 3:49 hadi 51 inasema
Musa agĩtia cekeri cia andũ acio makĩrĩte makĩhĩtũka arĩa makũũrirwo nĩ Alawii. Agĩgĩciĩtia marigithathi ma ciana cia Isiraeli, agĩgĩtuĩka cekeri 1,365, o ta ũrĩa cekeri cia handũ harĩa haamũre ciaiganaga igĩtarwo.
Hapo kuna mambo inapotea kidogo, lakini ukiangalia Kiingereza bado he corrected, inasema silver wage. Sasa inamaanisha kile alichoitishwa na Mungu, maana Mungu amesema lazima watu watoe.
Matoleo ya ukombozi ama fedha za nini? Yako imesema fedha za ukombozi, ya? Yeah. 49 nasema ni fedha za ukombozi. Ndio fedha. Nani alikuja na ukombozi jamani?
Yesu.
Si ni Yesu? Kwa damu yake tumekombolewa. Judasi aliuza Yesu nini? Naona ni vile anawapeleka. Judasi aliuza Yesu. Sikia, silver. 30 silver coins. Judasi anapomsaliti Yesu anapewa pesa ya ukombozi. Sikia, pesa ya nini? Na ukiangalia kibiblia, pesa ya ukombozi haikuchezwa nayo. Hata alipogairi, si alibadili nia, akapeleka zile fedha kwa wazee, si ndio inasemaga? Alipopelekea wazee walizikataa, wakiwa ishi ni pesa si haraka, maana ukombozi ni tamu. So wakachukua hizo pesa wakanunua nazo shamba inayoitwa shamba la damu, Akeldama, mũgũnda wa thaka. Hinya mwanyita kengutonye gĩkombe gĩkĩ Jesu oire gĩtiahutagio nĩ andũ, no kũnyua gĩtagwo, na ile mamlaka alikuwa naye ya kukishika ni kwa sababu yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu. Tosha, zimetosha. Kitu cha pili na cha mwisho, maana nimesema siwezi maliza, alichofanya kulingana na meza ilivyo, Pasaka ilivyo, walivyoikula mikate, mdomo ifange mikate, katika mikate, na hata mimi hapo nitabidi sana nina mkono katika mikate, na mtu afungue Biblia, maana hii inamaliza nayo nipeane meza, katika Luka 23:52 hadi 53. Katika mikate hii ambayo tunaongea mikate, mwenye boma baada ya kula meza hiyo Pasaka alichukua mkate mmoja. Aliajibika kuchukua mmojawapo ya mikate iliyosalia. Angalieni, mnaniangalia? Anachukua kitambaa cheupe, anaweka ule mkate, alafu anaukunja. Unaona anaukunja? Unaona anaukunja. Alafu huu mkate akiukunja, aliuficha mahali katika boma hiyo. Na alingoja mpaka siku ya Pasaka nyingine anautoa. Na huo mkate hukuliwa. Hiyo nitawafundisha baadaye. Nani ako Luka 23? Niwaonyeshe. Na atakapoutoa, si atautoa baada ya muda. Ilibidi akiutoa, angalie, bado angalieni. Anaukunjua tena. Hebu tusome Luka. Tusikie Yesu vile anafanya. He is the bread himself. Luka 23, Luka nimesema 23. Aya yake 52 hadi 53. Isomwe nimalize. Hiyo mengine nitawawekea siku nyingine. Wanaona huu ni mwingi, acha tuko Holy Communion. This is a lot of stuff. Hata sijaongea hata kuote. Acha tusome hapo kwanza. Ama aliye na Kiswahili asome 52. Baba soma 52. Luke 23:52. Let's hear from that Swahili version.
Nasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Aha.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Akauzinga sanda ya Kiswahili sasa kizito.
Akauweka.
Ngoja, wastesi ni nini my friend? Kiswahili kizito. Ni Baba Stacy vile ananiangalia. Akavaa nini tena baba mimi?
Akaushusha,
Akaushusha. Ameshusha nini? Kushusha ni kuutoa msalabani. Akaushusha,
akauzinga sanda ya kitani,
akauzinga sanda ya kitani,
Akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo halijalazwa mtu bado ndani yake.
Shikilia. Someni ya Kikuyu basi. Pengine hiyo patia Mama Zipora akusaidie. Mama Zipora, soma hiyo haraka. Unajua Kiswahili imewachanganya. Zingata kukushika ni nini? Kitani. Mama Zipora, hebu soma 52.
Mũndũ ũcio agĩthiĩ gwĩ Pilato,
Mũndũ ũcio nĩ mwena ũcio. Nĩ mwena ũcio athire kwĩ Pilato. Haya, mũndũ ũcio agĩthiĩ kwĩ Pilato, thoma ngathati.
akĩmũhoya aheo mwĩrĩ wa Jesũ.
Akĩmũhoya heo mwĩrĩ wa Jesu.
Agĩcoka akĩũruta mũtĩ-inĩ, akĩũthaya na tama wa gatani,
Akĩũruta mũtĩ-inĩ, akĩũthaya na tama wa gatani. Na mũrona kinya gĩthũngũ. He did what? Baba, nini is not there? He oh, wait, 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 athiĩ gĩkũndĩ gĩthũngũ. Akĩũthaya, we, thiĩ na mbere na gũthaya, nake arore gĩthũngũ. Akĩũthaya.
Akĩũthaya na tama wa gatani, akĩũiga mbĩrĩra-inĩ yenjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga,
Ehe. Akĩwĩiga mbĩrĩra-inĩ yenjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga,
na ndĩrĩ yaigwo mũndũ.
na ndĩrĩ yaigwo mũndũ. Nĩ yathira. Wathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa gatatũ ariũka, ariũka, gĩtama kĩu athaĩtwo nakĩo agĩka atĩa? Ah, we, matiranyitithania. Yesu alipofufuka, alifufuka na matambara kama Lazaro? Alifufukaje? Wakati Mariamu walikimbia asubuhi kumtazama na walitaka kwenda kuangalia kaburi ya Yesu, mambo gani walielezwa? Mnayemtafuta hayumo hapa, ame. Sasa neno ni kwamba huyu, Kiingereza ukisema inasema folded.
Some. And he took him down and wrapped
He took him down. Wrapped. That's the word. Wrapping. Wrapping. Can you see?
in linen.
Wrapping in a linen. Unaona? Wrapping. But on the third day he was unwrapped. That's the English. Siku ya tatu hakuwa amedhayo. Alifufuka kama ametolewa. Sika ametolewa. Ni mwanyita. Na hivyo ndivyo mwenye boma alifanya. Alichukua mkate akadhaya, anauficha mahali ambapo hakuna mtu anajua, ni yeye peke yake. A new place, unfamiliar place. Yesu aliwekwa good. Aliwekwa mahali hapako na mtu Siku ya tatu anadhaurua.
Mwingine.
Hiyo kama kuna kitu kama hiyo, anadhaurua. Si alikuwa amedhayo hivi, anadhaurua na anafufuka. Na hivyo wenye mkate walifanya ndivyo Yesu alifanya. Si Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kula meza. Ati diarĩte ona kuota ya gĩathĩ. Time is running. Acha ifike hapo. Baba Jeff, weka pause.
Yes.